Niseme maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaeleza siku miongoni katika siku, atani Jibril, alimjia Jibril, faqal, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad wewe, na jambo nataka nikufahamishe, na jambo nataka nikuelekeze katika maisha yako, maisha ambayo ya sunna. Mimi na wewe leo tunachukua usia wa Jibril akimpa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, Mtume ndio kiigizwa chetu kilichokuwa chema. Hatuna bora isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwalimu wake ni Jibril, anamfundisha na kumwelekeza Muhammad ya kuwa ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Muhammad, ishi utakavyoishi, nenda utakavyoenda, lakini wewe ni mfu, wewe utakufa. Yani pambana utakavyopambana, lakini ipo siku utakufa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad utakufa, lakini pia na wanaokufuata wewe pia watakufa. Maanake hayo ndiyo maisha yako, vyovyote utakavyoishi, lakini ipo siku utakufa. Na mimi na wewe ipo siku tutakufa. Leo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yupo katika kaburi, lakini mtume afi kama mimi na wewe, lakini mimi na wewe tutakufa katika maisha yetu ambao kila siku tunapigana, kila siku tunakimbia. Je, kuna kitu gani tumekiweka? Kwa sababu walal akhiratu khairul laka minal ula. Ndugu zangu, maisha ya akhera ni maisha bora sana kuliko maisha ya hapa duniani tunapoishi, kwa sababu dunia ina muda mchache, dunia ina muda mdogo sana, wakati wake ni mdogo sana katika dunia. Hebu jiulize ndugu yangu, wangapi katika wale ambao walikuwa vipenzi vyetu, wangapi katika wale ambao walitafuta maisha kwenda mashariki kwenda magharibi, lakini mwisho wa siku leo wameondoka. Wangapi katika wale ambao walitajika na kusifika, walionekana ni mashujaa, lakini pia walionekana ni watu ambao wamefaulu fi dunia wal akhirah, lakini leo wako wapi? Ipo siku mimi na wewe tutaondoka. Maisha ya Qur'ani na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo maisha yetu na ndiyo maisha sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala alilijua hili, na ndiyo maana akamuagiza Jibril, nenda kamfahamishe Muhammad ili awafahamishe watu wake.